Suzi, mboni za macho yangu zinarutubika kutazama urembo uliobarikiwa. Kila ninapokutazama huwa najihisi mimi ni mbarikiwa. Nuru iliyojaa usoni mwako inazama ndani ya moyo wangu na kuzalisha chembechembe za upendo halisia. Nakupenda sana Suzi, nakupenda.
Suzi,
Destined to my love, oh my love, destined to my love.
kwa hiyo umeamua kutoka na shemeji yako, si ndio?
Hapana, si unakumbuka kuhusu makubaliano yetu au umesahau tulikubaliana vipi?
Haijalishi kaka gani mpumbavu ambaye usijali hisia za mdogo wako. Najua katika hili umelizunguka sio bure, lakini kaa utambue katika hili siwezi kukusamehe daima.
Unataka kufanya nini?
Nimeshakusaidia. Ninaweza kuondoka?
Kwanza nashukuru sana kwa msaada wako, ila nilikuwa naomba dakika kadhaa tu nikutanisha na dada yako.
Atanisaidia kitu gani?
Nakuomba tafadhali,
Sawa. Naomba unisaidie simu yako. Kama itakuwa inasalia na mitandao yote, kuna mtu nisaidie naye mara moja.
unaweza tukaendelea tu. Daire, Daire,
Niambie je?
tayari tumesharudi. Njoo.
Vipi, imempata?
Ndio.
Aya, nakuja.
Sawa.
Navunja nguvu mbaya, nguvu chafu zilizokuwa ndani ya kijana huyu. Natia nuru ya Bwana wetu Yesu Kristo ikaangaza katika maisha yake. Hakika wewe Mungu uliye mweza wa yote, tunakutegemea wewe. Tunakuangazia kijana huyu, kama kuna nguvu mbaya zilizokuwa ndani yake, uchawi, majini, mapepo, vinyankera, tukaenda kuvitiisha kwa jina la Yesu Kristo. Toka! Toka! Hakika Mungu wewe ndiye umetupa mamlaka kuponda na kukanyaga vichwa vya nge na nyoka. Hakika Mungu, ufalme na nguvu na utukufu ulipo mbele yako. Tunakurudishia sifa na utukufu.
Asante Mungu. Asante Mungu. Asante kwa sababu tunajua unaenda kututendea. Oh, hallelujah. Oh Jesus Christ. Thanks Jesus Christ.
Vipi ba mtumishi?
Hawezi kupona kwa haraka hivi. Wacha tumpumzishe kwanza. Mathalan nimeshapafahamu ambapo anapendelea kukaa, basi nitapita kila baada ya siku kadhaa kwa ajili ya kumfanyia maombi. Pia kama Mungu aliweza kutenganisha bahari kwa kutumia fimbo ya Musa, basi imani yangu kuwa Mungu hawezi kushindwa kumponya mume wako.
Tutashukuru sana mtumishi kama atakaa sawa.
Asante sana. Jina la Mungu libarikiwe.
Hii sadaka yetu mtumishi.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana.
Ubarikiwe.
Mpaka sasa sielewi, kwa sababu sina msaada wowote. Yule rafiki yangu naye amepata ajali. Yaani mpaka najutia kuja huku. Ningejua ningekusikiliza wewe tu.
Pole sana kwa changamoto ulizopitia, lakini huu muda hautakiwi kujutia maamuzi yako. Unatakiwa kutuliza akili na kujua jinsi gani ya kufanya na sio kurudi nyuma. Wewe ni mwanaume, pambana.
Nawezaje kuishi kwenye mji wa watu bila kuwa na pesa?
Pesa ni kitu chenye uwezo wa kununua bidhaa, lakini hakiwezi kununua utu. Unaweza ukawa na pesa na bado ukafa na pesa zako bila kupata msaada wowote, lakini ukiwa na utu unaweza ukasaidiwa na watu wa aina yoyote ile, wenye pesa na wasiokuwa na pesa. Nataka kukwambia kwamba hakuna maisha magumu, bali utu wako unaweza ukakufanya ukaishi maisha ya aina yoyote ile. Mpenzi wangu,
Nimejifunza kitu kupitia maneno yako mpenzi wangu. Asante kwa somo lako fupi lililojaa maarifa. Nitakutafuta kwa wakati mwingine, maana simu nimeazima.
sawa, jiangalie mwenyewe.
Sawa.
Nishakusahau ndugu yangu. Vipi? Ushamaliza kuongea na mtu wako?
Ndio, nimemaliza. Asante.
Usijali, ila kwa sasa dada yangu hayupo sawa. Naomba uniwie radhi kwa kupotezea muda wako. Samahani, hiyo utakunywa maji.
Asante sana.
Usijali.
Ingia. Niambie.
Nikikwambia utakubali?
Inategemea.
Mpaka hapa tulipofikia, sidhani kama shemeji anaweza akapona.
Pointi yako.
Achana naye dada yangu. Wewe ni mzuri sana. Unaweza ukampata mwanaume mwingine na mkawa vizuri tu kuliko hata shemeji Petro.
Je, toka chumbani kwangu. Toka chumbani kwangu.
Kuingia jiji hili ni lazima una mwenyeji, kama huna connection.
Nilikuwa naye lakini amepata matatizo. Ndio chanzo cha mimi kutangatanga kama mbuzi alikosa mchunga.
Pole sana, ila hii ni sehemu salama, unaweza kulala. Mimi nitakulinda mpaka asubuhi.
Nashukuru sana. Kumetokea nini?
Kwa hiyo mjomba, nipe nguo zangu hizo ulizovaa.
Unasemaje?
Nasemaje? Mjomba vipi? Vua. Yaani ukiambiwa vua ndo unavua.
Ah, kweli ni zako hizi.
Tajitoa babu. Chap chap basi. Oya chapu. Saula zote, saula zote. Vua mjomba vipi?
Nguo zako ndio hizo cha kukabidhi. Sasa tena uje undaidai hapa sawa?
Poa. Vipi mjomba? Unaweza ukanisaidia na nguo zangu nyingine zile pale ukazichukua?
Ndio inawezekana.
Baridi.
Dunia imekuwa chungu, imekuwa chungu, imekuwa chungu.
Imekuwa chungu, imekuwa chungu.
Oa vipi? Ndio. Kwa sasa hivi humu ndani hata kusalimiana tusalimiane. Kama shida ni Suzi, basi nitaachana naye.
Eti kama ni Suzi nitaachana naye. Kaa jinga tu.
Prince, yaani unaniona alafu unaendelea na mambo yako. Una maana gani?
Prince ni mtu ambaye hapendi kumuona mtu mwingine anaumia kwa ajili yake. Nimegundua kuwa Ndui anakupenda sana na yupo tayari kufanya chochote kile ili mradi akupate wewe. Namaanisha hata kugombana na mimi ndugu yake. Lengo tu awe na wewe. Lakini mimi sikufikia huko. Kwa mantiki hiyo, anaonekana Ndui ana mapenzi ya dhati kwako na sio mimi. Kuanzia sasa hivi naomba uniheshimu na mimi nikuheshimu. Utakuwa shemeji yangu kuanzia sasa.
Unahisi umefanya maamuzi sahihi? Kwa nini unakuwa binafsi kujifikiria wewe peke yako? Vipi kuhusu mimi unaonifanya nikupende? Unaniweka kwenye fungu gani Prince?
Samahani.
Unanipa maumivu, maumivu, hisia zinakuja zinakataa. Ulisema mvumilivu mlambivu, mbona sasa umeniacha? Si unajua, si unajua, moyo wangu unauchanganya. Si unajua, si unajua.
Siku ya kwanza uliponiambia unanipenda, moyo wangu ulitokea kukupenda zaidi, kwa sababu macho na uso wako ulikuwa unaonyesha upendo wa dhati kwangu. Toka siku hiyo ulitokea kuuteka moyo wangu mazima, na kila siku upendo wangu ulikuwa unaongezeka kwako. Sitakubali uniache kizembe. Nakupenda Prince.
Oh my love, uliyenifanya nijione wa thamani kwenye hii dunia. Ah. Unanipa maumivu, maumivu, hisia zinakuja zinakataa. Ulisema mvumilivu mlambivu, mbona sasa umeniacha? Si unajua, si unajua, moyo wangu unauchanganya. Si unajua, si unajua, jinsi ninavyokupenda. Si unajua, si unajua, moyo wangu unauchanganya. Si unajua, si unajua, jinsi ninavyokupenda. Destined to my love, oh my love, destined to my love, oh my love, uliyenifanya nijione wa thamani kwenye hii dunia. Hey, sawa, ninajua ni shida.